Vijana ya kuweka vijana pamoja, wewe kama influencer unaweza kuongea nini haswa?
Eh. Okay. Mimi naweza sema ni jambo zuri sana kwa sababu ukiona vijana wengi hapa wamekusanyika leo kwa hii activity ya leo ni kumaanisha umoja kwanza. Umoja, ukiona youth wamekaa pamoja hivi na wanafurahia, jua kuna umoja. Alafu it's good kwa sababu isingekuwa wako hapa, ingekuwa wako huko mtaani, maybe hata wanafanya vitu ambazo hazifai kwa jamii. Napata. So event kama hii kuwaleta pamoja, jambo zuri sana.
Wewe kama vile tuseme tu msanii ama content creator, unatumia mbinu gani ama unafanya nini ili kusaidia vijana na kuwashauri kiwewe kama vile creator, content creator?
Naam. Oh, kwa sababu mimi mwenye ni youth na mimi mambo ya youth nayajua na mengine napitia. So ni rahisi sana for me kuleta pale mtandaoni, kuongea, ku speak out because kuna wengi ambao wanapitia mambo na hawataki kuyasema, but mimi sasa nikiongea na nikirelate na wao na nawasaidia njia nyingine kuhusu mambo na elimu, kuhusu mambo na mihadarati, yani mambo mengi sana. So I just use my voice kusaidia vijana wengine ambao hawana ile sauti ya kujiongelelea. Yeah.
Hivi kama zingine country unaweza kusema nini nao kwa ajili ya kutengeneza kitu kama hii ambayo inaweza weka vijana pamoja?
Na.
Yaani kama vile tuseme unaweza ambia wale wakuu viongozi wa juu, meme president, wa governor, kutengeneza vitu kama hii kwa zingine ma country, unaweza kuongea nini hapo ama ukawaomba kitu gani kwa Gen Z, yani wafanyie Gen Z nini?
Unaona event kama hii, mimi kwa maoni yangu hata ingekuwa inafanyika hata kila wiki, kila wiki, kila wiki. Kwanza hizi holiday, unaona sasa hii tuko holiday, watoto wako nyumbani, mayouth wako nyumbani, wengine wametoka ma colleges, wengine wamefunga shule, wako nyumbani. Nafaa hizi events zinafaa kuwa nyingi sana, ndio yani wasipate, wajua wakiwa na event kama hizi wanacheza mpira wote, yani wako involved, wengine wanasherehekea, wanashangilia, so kila mtu yani ako na kitu ya kufanya, hana ile idle, yani hayuko idle ya kuwa aende akatafute kitu nyingine afanye huko kama kufanya uhuni, kufanya usherati. Yeah, so kwanza kwa nimeona saizi hapa ni mchezo ni wavulana obviously ndo wanacheza hapa, but ingekuwa wanaangalia both genders, wanatengeza ma tournament ya wasichana, mashindano ya modeling, vijana wanashindana kupigana ile inaitwa taekwondo, wanacheza ball, yani hizo activities zingekuwa nyingi. Yani nakwambia hakungekuwa kuna mimba za mapema, hakungekuwa kuna huo usherati ambao unafanyika between youth. Yeah, naona ingekuwa vizuri sana.
Alafu watu wakikutafuta wanaweza kupata vipi?
Okay, mimi mtandaoni Facebook, Instagram, TikTok, YouTube najiita Ruby Kache, Ruby Kache, Ruby Kache actress. Mimi ni presenter kutoka kule Kilifi Coco FM na pia mimi ni content creator. Yeah.
Sawa, tunashukuru.
Aya, thanks.
FixTV, we can fix it.